Somo namba 8, sajili biashara endapo kuna pesa inaingia. Hili ni swala la msingi pia. Kwa sababu gani? Naomba tu nirudie pointi ambayo nimeizungumza kwenye somo namba 7 kwamba unaposajili biashara, huu ni utaratibu ambao tunauelewa kwa mujibu wa taratibu za Tanzania, sijajua kwa nchi nyinginezo. Unaposajili biashara, umetoka BRELA, umesajili biashara yako, kama ni jina la biashara au ni kampuni, utataka kwenda TRA. Ukifika TRA wanakwambia jikadirie kodi, kwa maana ya kwamba wana favor zaidi biashara ambayo tayari yani wana favor zaidi tayari biashara ambayo inaingiza pesa. Kwa lugha nyepesi ni hivyo, yani it's very straightforward. Umeona kwamba kama unajua kabisa biashara yako ambayo unafanya, whether you are a middleman, kwamba unajua mzigo unautoa wapi, unaenda kuuza wapi, whether ni vyovyote vile. Yani kwa kifupi ni kwamba ukisema unasajili biashara wakati hujaanza kutengeneza pesa ni sawasawa na hasara. Okay, iko hivi, tuchukulie watu wawili, mfano wa watu wawili. Kuna mtu ambaye kasajili biashara yake kila kitu, anaingia tu mtaani, anapata ile sifa kwamba bana, nina kampuni yangu, lakini he doesn't make money. Yani dalali, tunarudi pale pale, middleman ambaye anatengeneza pesa ni mjanja zaidi kuliko mtu ambaye amesajili biashara anaingia mtaani kwenye jamii yake na kuona tu kwamba ni faraja kwake yeye kwamba mimi nina kampuni, nina biashara ambayo it doesn't make money, kwamba amesajili, sijui amelipa ofisi, sijui amefanya nini, sijui amejiregister for VAT or whatever, lakini pesa haingii. Kuna huyu mtu ambaye he's just a middleman, ana hustle from scratch. Unaona, tunarudi pale pale kwamba bana anajua wapi supply ilipo, connecting the supply and where the demand is, kwamba ni wapi ambapo anatoa mzigo na wapi ambapo mzigo unapohitajika. At the end of the day anatengeneza hela. Huyu mtu yuko katika position nzuri kusurvive for the next 2-3 years kwa sababu he is making money, yani yeye anatengeneza hela tayari. Lakini mtu ambaye unajikuta wewe umesajili, una kila kitu, lakini at the end of the day hamna kitu. Yani wewe, yani kwamba unapata tu ile faraja kwamba unaona kama there's some sort of an achievement kwamba nina kampuni. Okay, kampuni yako inaingiza hela. Kwa bado tunarudi pale pale, reference ya somo namba 7 na hii somo namba 8, kikubwa ni utanuzi wa yale ambayo tulishazungumza kwenye somo namba 2 na somo namba 3. Tukutane kwenye somo namba 9.